Uchunguzi wa Umoja wa Mataifa katika ripoti ya Agosti mwaka 2018 umebaini kuwa zaidi ya wasichana 15,000 kati ya umri wa miaka 12 na miaka 18 ukanda wa pwani ya Kenya wanahusika kwenye biashara ya ngono. Visa hivi vinashuhudiwa katika maeneo ya Diani, Kilifi, Mombasa na hata Malindi. Sio vijana pekee, ila wapo vijana wa jinsia ya kiume waliojitosa katika biashara ya ngono kwa kuwashirikisha wageni wa asili ya kizungu maeneo ya pwani ya Kenya. Vijana hawa wapo tayari kuwaachia wake zao kushiriki mapenzi na wageni kwa faida. Viunzi vya Huba inaangazia biashara ya ngono hususan eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi, na haswa mwingilio wa biashara hiyo katika familia. Safari yangu ya pwani ya Kenya, haswa kaunti ya Kilifi, eneo la Watamu, ilikuwa ni ya lengo moja baada ya kupata taarifa kuwa ngono ni biashara inayokimu maisha ya familia nyingi tu, kama si kwa asilimia 100% ni kwa kiwango tajika.
Just came to see the sunset. Oh, super vacanza in Kenya. Haya, venite tutti in Kenya.
Bahari Hindi ni nguzo kuu katika uchumi wa pwani ya Kenya. Hali hii ni sawa hapa eneo la Watamu ambapo ufuoni wamejaa pomoni vijana, kila mmoja anatafuta riziki kwa jinsi yake. Wapo wanaovua samaki, idadi kubwa wanawatembeza wageni baharini na hata kuwapeleka katika mbuga mbalimbali za wanyama. Kilimo maeneo haya ni kitendawili.
Jambo bwana, habari gani?
Bila wazungu kwetu maisha yetu huwa ni magumu sana, kwa sababu hata ukilima sasa huwezi, hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika kwa sababu ni dry dry dry. Lakini wazungu ndo wanafanya mji unang'ara na unapendeza na unakuwa na movement na pesa inazunguka.
Ni wazi kuwa ukosefu wa kilimo na kampuni za kuwafaidi vijana eneo hili una mchango mkubwa katika hali ya maisha hapa Watamu, Malindi na kaunti ya Kilifi kwa jumla. Kazi zilizoko kwa wingi ni ajira za hoteli ambapo ni za wachache waliofanikiwa kuingia madarasani na kufaulu. Idadi kubwa ya vijana wanarandaranda mitaani wakitafuta riziki, kufanya biashara za pikipiki na wengine sasa ni waraibu wa dawa za kulevya maarufu mateja. Kule mahotelini hata waliosoma kupata kazi huko wana lengo katika maisha yao ya kila siku. Wanakiri kuwa maisha hapa yanaendeshwa na mzungu, ila wao hata waliokwenda shuleni hawana matumaini.
Sisi tunakaa nao yani kama bibi zetu, ndugu zetu, yani ndo watu wetu yani ambao wanatupatia riski. Bila wazungu hakuna movement. Ukija leo season hapa hutaona mtu yoyote. Sina buda, sina mada, na huku ndo kama buda ndo kama mada. Kwa hiyo yani ni ile living daily, yani kama ni siwezi fanya lolote kwa maana sikusoma sana na nimejua Kitaliano na naweza ngafanya kazi, abidi nije nifanye kazi huku.
Sisi ambao tunaishi katika ufuo wa bahari tutegemee hizi hoteli, yani kama kazi zetu sana zimebase na wazungu.
Roslyn Nabala ni mwenyekiti wa shirika kwa jina Sauti ya Wanawake. Ari na malengo yake ni kutetea haki za watoto eneo hili la Watamu. Japo wanalenga mtoto wa kike sana, mtoto wa kiume pia anaangaziwa katika mipango yao. Nabala anakiri kuwa idadi ya watoto wadogo wanaojitosa katika biashara za ngono na ndoa za mapema ni ya kutamausha, hali inayochangiwa pakubwa na uchochole. Ili kujiepusha na hali hii, mtoto wa kike atatembea ufuoni. Mamba watu na haswa raia wa kigeni waliotembea ili kuhakikisha kuwa nyayo zao zinaonja ladha ya changarawe ya bahari wakikandwa ngozi na jua tamu ufuoni, wapo tayari kuwala kondoo hawa wa mifupa nyororo na waliochukua hatua hiyo angalau kuwasaidia wazazi na wengine kutafuta karo.
Umri ni kama kuanzia miaka 14, 15. Wazungu wanawasaidia, wanawapatia kama ni pesa, kama ni unga, Wananunua chakula.
Sio wasichana wote wanajitosa au kujifanyia uamuzi wa kushiriki ngono kwa malipo. Baadhi yao wanauzwa na wazazi na watu wengine katika jamii wanayotaka kufaidi.
Nakwambia niletee msichana. Sasa kwa sababu ni kazi, unaenda mtaani unatafuta msichana maskini, unaongea na wazazi wake ama unaongea na yeye, anakufuata.
Faith Nyambura ni mzaliwa wa Limuru, kaunti ya Kiambu. Aliwachia masomo darasa la 8. Baada ya kufanya mtihani wake wa darasa la 8, alienda kuishi na shangazi yake Malindi. Alipokuwa kazini, alikutana na kijana mmoja mwenye asili ya Kiswahili, kisha akawa anamtumia kwa kuuza huduma za ngono kwa wazungu.
Mtu akipata pesa kwa ajili yangu, wazungu wanaenda wanalala na mimi. Inakuwa napata mitihani maanake sina ID. Mzungu anakwambia nimemalizana na yule nitaenda kupewa pesa na yeye, nikienda ananipa 1000, kumbe mzungu amempa kama 20,000 vile mimi msichana mdogo.
Lakini mazingira yake yalikuwa namna gani wakati alipokuwa akiifanya biashara hii?
Niende alale na wewe, akunywishe pombe, ukutane na mwingine hata amemeza dawa. Ambao unajikuta mwili wako ndio unaumia.
Kwa vile hakuwa amemaliza shule, alikuja mteja mmoja wa kizungu na kumahidi kumlipia karo ya shule, ambapo baada ya kutumiwa 30,000 Nyambura aliponda raha. Baadaye alinyang'anywa mpenzi wake na msichana mwingine. Alipata ushauri kutoka kwa rafikize kwamba atembelee mganga.
Aliniambia itabidi niende na kijembe anikatakate mwili. Mpaka kingine akaniambia kama mimi nataka ule mzungu aachane na ule msichana anirudie mimi, itabidi nitafune kijembe. Mimi nikashindwa kukitafuna hicho kijembe. Basi akaniambia ndio nitabaki hivyo.
Oh, utafune wembe.
Watu wanatafuna basi.
Anatafuna na meza. Wembe. Ulishindwa kutafuna wembe.
Mimi nilishindwa, lakini nafi yangu nishampeleka kabisa na akatafuna na akameza. Kiswahili.
Kisha alifanikiwa.
Sasa yuko Ulaya.
Shirika la Sauti ya Wanawake, japo linachukulia wahusika hatua za kisheria, halijakuwa na uwezo wa kuwanasua wasichana wengi. Kisa na maana, wazazi wana nafasi kubwa katika shughuli za kuwauza watoto wao kwa wazungu. Faida wanayopata ni kubwa na wanaamini kuwa kwao ni bahati.
Wanawakubalia ili waende na hao watu sababu wamelipwa. Unaona? Na obvious hawezi kuchukua mtoto bure aende naye bure. Si rahisi uone mtu amejitokeza kimasomaso na aseme kwamba mtalii fulani amebaka mtoto. Si rahisi kwa sababu sasa kuna vile ambavyo wewe ni maskini. Unapoingilia kesi kama ile ni rahisi sana unazimwa. Unaona? Hata kitambo ufatiziwe, hutapata hata evidence. Hata kitambo utafuta yule mtoto mpeleke hospitali, yeye mwenyewe atakuwa amekataa sababu atakuwa amefundishwa.
Watamu imegawanyika kwa vipande viwili. Upande wa kushoto ni hoteli za Wataliano zimeshamiri. Upande wa kulia ni hoteli za asili Europa, taja Marekani, Ujerumani na wengineo. Na wageni kutoka mataifa haya wanaishi hapa Watamu kulingana na asili yao.
Kifika hapa Watamu kutoka Italy, mimi nasikia kama nimefika nyumbani.
For me, it could be better to stay here always.
La muhimu kutaja ni kuwa idadi kubwa ya wageni hapa ni kutoka Italy, na ndio sababu lugha ya vijana wengi ni Kitaliano. Hawajui Kizungu au lugha nyingine ya wakoloni, ila Kitaliano ni kama lugha ya mama na ina faida zake.
Chao chao ni jambo kama jambo. Chao, come stai ni how are you? Io sto bene, grazie. I'm fine, thanks.
Mimi nangoja low season miezi 3, mzungu ameenda kwao, naomba hoteli itafunguliwa lini nirudi kazi. Au mwambie mtaliano asije hapo, natakaje wewe? Tutaishi vipi?
Huku watu wanawishi kwenda Italy, hawawishi kwenda Nairobi. Kila mtu huko. Atumwambia sijui ati wajua Nairobi, akwambia Nairobi makemi firga Nairobi kwa. Anajisikia aende zake Italy akaone mwingine.
Ipo imani kwamba idadi kubwa ya watalii wanaotalii pwani ya Kenya, lengo kuu ni kufurahia maisha wakati wa likizo, wale vyakula vitamu vya asili ya pwani, wakandwe migongo inyoke, wapate huduma nzuri za kimapenzi kutoka kwa mtoto wa Kiafrika. Wahusika wengine wamo katika meli ya majaribio ya huba ya kigeni.
Sio tunafanya paka wanakosana na mabibi zao. Tunachukua bibi yao anakuja na kaa huku, tunakaa naye, akishiwa na pesa anajikata. Kuna wazee, watoto wadogo wanatafuta wazee, wasichana wanatafuta wazee, na pia sisi, pia mimi nishatembea na wazee miaka 50, 60. Ni kweli ni mzee utafanya kwa sababu ukiangalia hali zako haziruhusu. Kwetu hakuna uchumi mwingine. Sasa mimi nikiona kama mwanamke mzee amenipenda naona kama ni zare hivi.
Ila vijana hawa wanatoa tahadhari kwamba usimwone mzungu na Mwafrika maeneo haya ya nchi ukadhani yapo mapenzi ya dhati. Haya ni mapenzi ya muda na ya biashara. Kunao waliofaidi na hata wakajengewa majumba makubwa makubwa. Fanaka za wenzao zinawatia moyo kwamba hata wao bahati itawapata.
Mapenzi ya huku ni biashara. Mapenzi sisi na wazungu ni biashara. Hakuna kitu cha ziada.
Nafaidika na mzungu. Hakuna lugha nyingine ambayo inaweza nifaidisha kama Kitaliano. Mwanzo nita change life. Vile unavyoniona hutaniona tena hivyo. Ukiniona natembea na mguu, kesho utaona na gari. Utashangaa ule dogo hakusoma mbona anatembea na gari.
Hili ni eneo wanalotulia saa za mchana vijana hawa wa ufuoni. Wanatambulika kama Beach Boys na ukipenda waite masteda, mtaelewana ulimi kwa akili. Wote wanafuga nywele, kwa lugha ya mtaa wanasema ni rasta. Nitakupa sababu na umuhimu wa hizi nywele baadaye.
Mimi sikusoma, lakini sio ukiniambia niandike barua ya Kitaliani.
Stephen Charo kama mwenzake Charles Mulewa na Francis Karisa ni steda. Ni kazi aliyofanya kwa miaka nyingi tu, hivyo basi ni haki kusema ana uraibu mkubwa katika kazi yake ya usteda, jinsi wanavyoita. Amekuwa akiwatembeza wazungu baharini kujionea mengi mazuri ya taifa la Kenya, lakini pia amewatembeza wageni wa jinsia ya kike katika bahari ya mapenzi.
Nimefaidika tena bado nitafaidika, manake bado ni ba mdogo ama vipi? Mimi nashukuru Mungu bwana, bado nguvu zipo. Nashukuru Mungu tena sana. Mimi wale ambao nasema niko nao sina. Kwa sababu gani? Niliwatafuta nikachukua ama vipi, na wakanambia kuwa saa hii tupe time, tukiwa tuko sawa, pengine Mungu ametubariki tutaweza kurudi tena Kenya na tukuweke tena juu ama vipi? Sasa mimi wale ambao wako kule, mimi kwa akili yangu wasiwahesabu, naangalia wale ambao wako hapa. Ta hivi tena nikishuka hapo bichi, basi nikaona mama amepewa, mimi najaribu pondo ama vipi? Najaribu pondo kama pengine ndiye nikimpata wale miwasahau tayari siwajui wale, naangalia huyu naye kama ataniweka wapi.
Hata hivyo, Charo hatomkubalia mwanawe kushiriki biashara anayofanya yeye au kuchukua mkondo wa maisha aliyochukua. Kisa na maana,
Mimi tayari mtoto wangu wa kiume siwezi kumwambia nenda bichi utapata mama, urongo. Pengine nimwambie jaribu kupita barabarani, waweza kupendwa ukapata sponsor hivi barabarani, lakini naweza kutuma dukani ama vipi, lakini usiende bichi, maanake ukienda bichi hata kuandika hivi waweza kushindwa kuandika, waweza kuona kumeandikwa, lakini ukiangalia huwezi kujua hata kumeandikwa nini, namba tu ndio waziangalie. Kwa sababu ukienda bichi baba mdogo apewa peremende, mara waambiwa mzuri, wapigwa picha, unaona uharibika baba mdogo, mara analetwa lizigo la nguo apewe tena. Wewe kesho ukimwambia nenda shule, maana hiyo hizo za shule tayari kimpasuka huku nyuma, hataenda, atavaa ajifanya anaenda, akifika kule anasema ni mshenzi, niende shule mimi. Anavua zile anageuza, anajua akienda bichi anaenda kupata zile pulito fresh nini, unaona.
kupata zako za kumi kila siku maeneo haya huna budi kuunganisha 1 2 3. Na Waswahili walishasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Pengine ndio sababu vijana hawa wanapenda kufuga nywele.
Mzungu wewe hata kama una dread anaweza sikupende. Apenda mtu nywele sana.
Wanasema watu wa nywele wako faithful, wako na upendo wa aina fulani ndani yao.
Mbinu za kuwapata wageni zimepita mipaka.
Familia zimehusika kwa makubaliano kwamba mahusiano ni kwa faida tu. Mke na mume hawana matatizo, kila mmoja kuwa na mpenzi wake wa kigeni. Idadi pia haijalishi, bora mapato yapo kwa wingi. Francis Karisa amekuwa kwenye hii biashara kwa muda sasa. Anakiri kuwa ana wapenzi wa Italiano zaidi ya mmoja. Yeye na mkewe wana makubaliano.
Kama mzungu wa kike ni wangu, nikifika naye pale nyumbani, yule bibi yangu anakaa na mamangu ambao ni sistangu, na wale watoto ambao tumezaa nao wananiita ankoli. Hawezi kasirika kwa sababu akiangalia uchumi ni huu, hakuna uchumi mwingine. Akija yule bibi, akija pale nyumbani, yule mwingine huwa tayari shamwambia na shampangia kila kitu. Na hata kama nkwenda kwao ataenda kwao, akakae kwao mpaka ile contract ishe na huu mzungu, ikishamalizika ile contract anarudi nyumbani kama bibi yangu wa kawaida. Na anajua na hana shida. Lakini akiniona na bibi wa Kikenya ambao anajua yuakaa within hapo,
Kwa sababu gani ataleta shida?
ataleta shida kwa sababu anaona yule hana kitu, atanipatia nini? Ni pengine ananipenda sababu ananiona wife wangu anakaa poa, lakini hana kitu.
Na je, wakati wapenzi wake wawili wa kigeni wote wanakuja likizo?
Hapo wabidi nitumie brain, moja nimpeleke east, moja west. Alafu huku naenda usiku, huku mchana. Na huku naweza nikamwambia, nikamtafutia sababu, hata tosha Viswahili, nitamtafutia sababu ili ajue mimi niko busy na hali nyingine kibusiness, pengine hata nimeenda safari, nimeenda Tsavo. Yeye huku anangoja, kumbe huku nashughulikia na huyu, kishamaliza naye naenda Msavo.
Sio mtindo anaotumia Karisa peke yake, bali vijana wengi wanaohusika kwenye biashara hii ya ngono eneo hili.
Sai tayari bibi yangu, yani kwa mfano ameenda sokoni, basi mzungu ampate kwa barabara, akujaje anaambie kuwa basi nimeenda kihivi, lakini nimeenda kuona budabuda hivi yuko na nywele white, lakini ameniletea saini za kwani kama amenipenda ama vipi? Nitamwambia hakuna matata mimi, manake huyo bibi yangu sijamzaa ama vipi? Kwa hivyo yeye kama ni wazware, akipata zware anaweza taka nikumbuka pia hata mimi ama vipi? Sasa mimi huwa napenda ile nivumilie, shone.
Hata hivyo, wanakiri kuwa baada ya kushiriki ngono kwa muda waliowekeana kandarasi, mahusiano hayo yanakwisha. Wakufaidi atafaidika, kisha mgeni akirudi kwao ni wakati wa kuwinda tena.
Wajua wazungu kule kwao wanafanya kazi muda mrefu, alafu wale mabwana zao wakija hawana ile time ya mapenzi nao. Sasa mimi nitaifanya perfect kwa sababu ni kama kazi.
Matilda Mathias ni mwanamke mzazi wa watoto 6 na wajukuu 12. Mumewe amekuwa steda kwa muda mrefu tu. Matilda hana tatizo na mumewe akiwa na mpenzi wa kigeni.
Mimi nakubali kwa sababu yule ni mzungu, after all ataenda. Mimi nakubali. Mimi nakubali kabisa 100. Nakubali hata kama ni watoto aende nao. Si mimi nitasomesha watoto. Na shida gani? Mimi sina fujo. Lakini utapata kwamba kama ni mimi na yule mweusi na mweusi tunatiana ngumi. Ni nini ni nini ni nini nini? Sasa si ni wivu, si wewe ni mume wangu, kwa nini yule kuja kuniingilia? Lakini kama ni mzungu, mama mwenye akili hawezi kupigana na mzungu, unanyamaza. Lakini Waafrika ndio wapiganao.
Sio mara moja au mbili mumewe anakuja na mpenzi wa kigeni, na wanapofika nyumbani
Mimi niwe dada, bwanangu akapate mzungu, mimi niwe dada.
Na makubaliano.
Nivumilie. Wengine wanakubali, lakini kuna wengine hawataki kabisa. Hawataki. Na kuna wengine pia wanawake wa kizungu pia, wewe ukimpata mwanamke wa kizungu usimwambie kama una bibi yako Mwafrika. Umwambie kama una mtoto, mwambie my sister dead so I took the child. Kumbe huyo huyo sister I dead ndio anaambiwa kumbe ndio maid, kumbe ndio mama mtoto. Na unamezea. Ukiwa sasa unataka kufanya fujo, enda unafukuzwa, unanifukuza sasa. Baki na yule mzungu. Na mzungu achukue yule mtoto. Na yule mtoto atamfanyia makatasi yote aende naye. Utabakia na nini wewe? Si afadhali ukasarenda, ukala vitu.
Kama labda anataka kukusaidia, akusaidie. Kama ni mradi, mtengeneze ile mradi. Hii mambo ya mapenzi ni kitu ya dakika 10. Na ujue hiyo kitu ya dakika 10 ndio inaweza ikakufanya wewe maisha yako yote akafanya nini? Yakachange for a good ama yakachange to a bad. Kwa sababu sasa kama imechange kwa vizuri ni kwamba utakuwa tajiri.
Lakini hujui hata umepata ugonjwa, hujui wewe mwenyewe sasa hata familia yako. Ikiwa bibi yako anaweza kusema huyu si bibi yangu ni ndugu yangu, na Mungu anakuona, utakuwa na macho aina gani wewe mbele yake wakati wa hukumu?
Kwake Matilda, mwanawe wa mwisho, ameshatangaza msimamo kwamba atakwenda baharini kuwa steda. Hii ni licha ya agano aliloweka na mama yake mzazi kwamba atasomea maswala ya upishi baada ya shule ya upili.
Lakini sasa amekuja amenigeukia, ameniambia mama, nikibwaga tu form 4 ninakuja niende driving na niende beach. Hata hizo nywele zako nitakuja kukukata nibandike.
Hata hivyo, Matilda anakiri kuwa mimba za mapema kwa watoto wadogo ni tatizo katika matukio hayo. Inawalazimu wazazi kukubali wanao kuolewa mapema.
Utapata kwamba mtoto akipata mimba huku kwetu Giriamani, hawa wazazi wawili wanaambiana, nini bwana, chukua kitu kidogo, haya mambo yaishi. Unapata yule mtoto ameketi, ndio umekosekewa kabisa, hutopata chochote. Baada kama hata kama ni yule mtoto azae umregeshe shule, unapata unaambiwa alete kitu kidogo, mtoto aolewe. Ama akikosa kuolewa utabaki wewe na mzigo wa kubeba yule mjukuu. Mtoto sasa ndio yeye na barabara, yeye na barabara, yeye na barabara. Sasa kule barabarani kuna kufanikiwa na kukosekewa, wewe utabaki ukilea mjukuu.
Hulka na mazoea ya pesa za karibu kati ya vijana maeneo haya ndizo zinawafanya kutokamilisha shule, wengi wakitoroka nyakati za masomo na kuingia baharini kutafuta wageni wa kizungu au Wataliano.
Watoto wa hii area wengi hawana kazi. Jambo la kwanza ni kwamba hizo kazi pia haziko, na kama ziko, ile elimu tuko nayo wengi hatujahitimu kuajiriwa hizo mambo ya kwenye hizo kazi, na ndio naona wengi wako idle kwa sababu hizo kazi pia hakuna. Sasa mtu anakosa kwenda shule kwa sababu ya poverty, njaa. Alafu hapo hapo hatasoma, na asiposoma pia kazi hatapata.
Kungelikuwa na elimu kidogo ya juu. Tuseme kwa mfano, ukienda South Spain, Malaga, hizo areas, utakuta hakuna beach boy atafata mzungu. Wewe kama unakaa hapa nyuma kule kule baharini na kibao yako iko hapa mbele, umedisplay safari zako zote, umedisplay kama ni curio shop ama kibanda chako cha kuuza sanamu kiko pale, hufuati mzungu. Mzungu anakuja mwenyewe mpaka pale, anasimama anaangalia. Akisimama pale ndio unaweza ukamfuata sasa ukamuuliza, je, kuna kitu? Lakini si mzungu afuatwe kila mahali.
Uchunguzi wa Umoja wa Mataifa wa mwezi Agosti mwaka 2018 umebaini kwamba asilimia 30 ya wasichana maeneo haya wanajihusisha na ukahaba. Na si wasichana pekee, manake pia vijana wamejitosa kwenye biashara, na utalii ukiwa ndio kitega uchumi kikubwa zaidi maeneo haya. Wanasema kwamba haya mambo hayatakoma hivi karibuni. Usiku unapobisha hodi, nao mabinti kwa wanaume wanapiga moyo konde. Ni wakati wa kutafuta riziki. Maeneo ya burudani ni mitego. Utawaona eti wanajipa shughuli, kila ngoma ichezayo wapo uwanjani. Viuno vina kazi eti. Ukitaka kujua kazi zaidi, nakupa kazi ya ziada, lakini jua ni kwa faida yao. Na pili, kuna uwezekano mkubwa hawatakuchagua wewe mwenye asili ya Kiafrika, sababu wanaamini wageni wanamiliki utajiri wa fedha. Shughuli zinapogonga mwamba, wengi wanaoshiriki katika biashara ya kuuza miili yao, haswa mabinti, wanaishia kwa waganga. Lengo la wengi ni kuwachanganya akili wanaoiba wapenzi wao wa muda, na wengine wanataka kupata makali ili waonekane haraka na wageni.
Hiyo waganga ziko ni story, lakini bwana mganga mwenyewe ni mdomo wako. Unaweza wamaliza waganga wote bwana, lakini kama mdomo umefungwa jiwa haufunguki, hakuna lolote ndugu yangu. Usisumbuke. Wewe unatafuta kile kitu ambacho unakipata utakipata, ni uongee. Lakini mganga anakwambia ongea kile unataka. Wewe unawamaliza waganga na hakuna lolote. Sasa unapata nini? Unataka gari? Nini utapata gari. Wewe unataka kitu ambacho hukiwezi, huwezi kipata.
Kwa mujibu wa naibu chifu eneo hilo Benson Kazungu, Watoto wengi wamezoea maisha ya baharini, kwenda shuleni kwao ni tatizo. Kila wanapokwenda wanatoroka, kubadilisha mavazi na kuingia baharini.
Wakati mwingine mtoto utamwona anatoka nyumbani na uniform akiwa na nguo nyingine juu na anaenda shule, baadaye anavaa ile hiyo nguo nyingine, anatoka anaenda beach. So nguo nyingine hasusa pengine ni kanzu ama buibui, namna amevaa anaenda beach. So kumjua kwamba ni mtoto wa shule inakuwa vigumu.
Pia wapo wafadhili wanaojitia wana nia ya kuwasaidia wasichana wadogo wanaokumbwa chochote kati, lakini nia zao ni kushiriki mapenzi na watoto hao kila wakati wanapozuru pwani ya Kenya.
Mzazi akijua kwamba sponsor wake amekuja, utampata atamtoa shule na atamwambia ni lazima akakae kwa holiday na yule mtoto wa shule. Na hiyo imekuwa changamoto sana huku kwetu.
Mtoto wangu mimi sitaki yani ashike kama hiyo njia ambayo nimeshika mimi. Nashukuru sawa, nimeshika nimetoka vizuri, lakini mimi nataka ule wangu awe kama daktari ama vipi, awe kama askari, unaona jeshi, kitu namna ile, yani viwe vitu viwili viko, huyu ni wa bichi, huyu mzee, lakini ba mdogo ni polisi. Unaona sasa ile ndoa ni movement poa.
Utafiti wa Umoja wa Mataifa umebaini kuwa kaunti ya Mombasa ni njia mahususi inayotumika katika ulanguzi wa watu kuingia katika mataifa ya Ethiopia na mataifa mengine kama vile Tanzania. Hata hivyo, swala la malezi limeibuka kutoka kwa baadhi ya watafiti ambao wanasema wazazi wamelegea pakubwa katika kuwaelekeza watoto katika njia inayofaa. Swala la hali ya maisha katika pwani ya Kenya vilevile haliwezi kuepukika. Nicholas Wambua, KTN News.